Muone Yesu anasema vipi. Yohana 5:31
31 Yohana 5.
inasema vipi?
Biblia inasema hivi: mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli.
Aha. Mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si nini? Kwa hivyo hapa hata Yesu karibu kutuambia ni muongo. Maana akianza kujishuhudia mwenyewe atakachotuambia hakitakuwa nini? Kweli. Twende Yohana 8:14 tuone kama Yesu anabadilisha aliyosema. Yohana 8:14 inasema vipi?
8:14.
Aha.
Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe,
Yesu akajibu, aha. Ingalikuwa mimi najishuhudia mwenyewe, aha.
ushuhuda wangu ndiyo kweli.
Ati ushuhuda wangu tena ndio nini?
Kweli.
Kwa hivyo Yesu amesema akijishuhudia atakuwa anasema nini? Uongo. Tena anakuja Yohana 8 anasahau alichosema Yohana 5, anasema mimi najishuhudia, lakini hata kama mimi najishuhudia niaminini kwa kuwa ushuhuda wangu ni nini? Ni kweli. Kwa hivyo which is which? Which is which? Nyinyi mnaona tuende na gani? Ni kama Wakristo mnapenda tu patapotea, mnachagua yenye mnataka kuenda nayo. Wakristo nangoja majibu mje hapa mnipe, kisha tuende kwa kisa. Ningetaka tuende kwa kisa moja ambacho kinatokea Mathayo 26:6 hadi 10. Mathayo 26:6 hadi 10. Unasema vipi?
6 hadi 10, 26 Mathayo.
Aha. Aha.
Naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye
Kibweta.
kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia,
Cha marhamu. Yaani mwanamke aliyekuwa na ile perfume akamkaribia Yesu kisha
akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani.
aha.
Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu?
Aha. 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 Sasa kumbuka hapa Yesu alipomwagiliwa yale mafuta kichwani, wanafunzi wote walifanya nini? Walichukizwa. Hiyo ni kulingana na nani? Na Mathayo. Ningependa tuende kwa Yohana 12:3 hadi 6 ambaye anatueleza kisa hicho hicho. Yohana 12:3 hadi 6 anatueleza the same same. Anasema vipi?
Basi Mariamu akatwaa ratli ya marhamu ya nadro safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake.
Aha. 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 Aha.
Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote,
Hapa Yuda Iskariote anafanya nini?
mmojawapo wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300
Aha. Aha. Akasema, anauliza kwa nini perfume isiuzwe kwa dinari 300? Wafanye nini?
wakapewa maskini?
Wakapewa maskini. Na ni kwa nini Yuda Iskariote alisema hivyo? Naye
Ikiendelea, naye aliyesema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo.
aha. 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 Kwa hivyo Mathayo anatuambia wanafunzi wote walifanya nini? Walichukizwa. Lakini tukija kwa Yohana, Yohana anatuambia ni Yuda Iskariote peke yake ndiye alifanya nini? Alichukizwa. Kwa hivyo mniambie, kati ya Mathayo na Yohana ni yupi ambaye anasema nini? Ni yupi ambaye anasema kweli? Kisa kingine Mathayo 8:28 hadi 34. Mathayo 8:28. Aha.
Basi Yesu akamwambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu.
Mathayo 8:28.
Samahani, Mathayo 8:28.
Inasema
Nilikuwa nimekimbia sana, asante. 28. Naye alipofika nyumbani,
Ng'ambo. Ni nyumbani au ni ng'ambo?
yangu inasema nyumbani.
Nyumbani, okay.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Vipofu.
Inasema
Mathayo 8 kuna mtu mwingine anasema aha.
28. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye.
Aha. Aha. Watu wawili wenye pepo walikutana naye. Simamia hapo hapo. Tumuulize Marko, Kweli.
Okay, Mariko 5.
1 hadi 12.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Aha.
Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo chafu.
Kwa hivyo hapa Mariko anakumbuka Yesu akikutana na mtu mmoja, lakini Mathayo anatuambia alikutana na watu wangapi? Kwa hivyo Wakristo mtuambie ni mmoja, ni wawili, walikuwa ni wangapi hasa? Tuangalie Wakorintho wa kwanza 1:25. Wakorintho wa kwanza 1:25 inasema vipi? Wa kwanza 1:25
Yes. 1:25.
inasema aha,
Biblia inasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
ati kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya nani?
Ya wanadamu.
Kwa hivyo Paulo anamuita Mungu nini?
Pumbavu.
Mpumbavu. Nyewe muone kama hiyo ni maneno ya kafiri? Kusema kweli, yaani Biblia yenyewe muite tu Mungu. Kusema kweli, pumbavu. Mnaona kama hiyo inafaa kweli? Sasa ningependa kuambia kitabu ambacho ni kweli na ni kitabu hiki ambacho kinaitwa vipi? Qur'an. Qur'an 39:23. Nionyesha kwamba Qur'an ndicho kitabu cha nini? Tukimaliza tuende msikitini. Ama nyinyi mnaona aje? Tunaweza anza leo.
Tutaenda.
Tunaweza anza ama 39:23.
Korani ngapi?
Qur'an 39:23 inasema vipi? Imefika 1:13. 39, 39 aya yake ya 23.
39. Nimesoma vitu zangu.
Bado.
Bado.
Move backward.
Oh.
Umepata?
Now this is it.
39 23.
Aya 23. Utanisamea ndaizoea.
Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi nzuri kabisa, ndiyo.
Aha.
Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi nzuri kabisa, kitabu chenye kufanana na kukaririwa, husisimua kwacho ngozi za wenye kumhofu Mola wao mlezi. Kisha ngozi zao na nyoyo zao hulainika kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Huo ndio uongofu wa Mwenyezi Mungu, na kwa huo kumuongoa amtakaye, na ambaye ameachwa na Mwenyezi Mungu kupotea, basi hapana wa kumuongoa.
Kwa hivyo Qur'ani inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi nzuri kabisa. Nikamwambia kwamba katika Kiislamu tunaamini kwamba kitabu hiki chetu kiliteremshwa Muhammad kutoka wapi? Kwa hivyo hakuna mtu alitia madoadoa ya watu wenu wa kuandika andika. Sawa sawa? Kwa hivyo hiki kitabu ndicho chenye maneno yanayo afikiana, hayapingani. Kuna yasiyopingana imewekwa kwa bracket, hayapingani na yanayokaririwa bila kuchosha. Naam, tusome Qur'an 2:2 ambayo itakuwa ndio fungu langu la mwisho nikingoja Wakristo waje hapa watoe hoja zao au tuende msikitini wataniambia. Qur'an 2:2 nasema vipi?
Quran 2:2 katika
2. Hiki Sura Al-Baqara. Suratul Al-Baqara.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka
Asante.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na nini?
shaka ndani yake,
Kisichokuwa na shaka ndani yake.
ni uongofu kwa wacha Mungu.
Aha. Ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi nani?
Uongofu kwa wacha Mungu.
Naam, ni uongofu kwa wacha Mungu. Kwa hivyo wanaomba Wakristo waje hapa, au pia kama hawaji waseme tuanze kwenda.
Msikitini.
Diko ndo anatusaidia. Tatupanga vile tunaenda msikiti. Wakristo waje. Ukumbi ni wenu.
Na mjue Mungu aliteremsha hadithi.
Nawasalimu hamjambo. Nami nimefurahia kwa hii mada ambayo mmeleta, lakini kwanza Nataka kusema ya kwamba katika kitabu hiki kati ya Biblia na Qur'ani, nataka niwaelezee bayana ama wazi kwamba kitabu hiki kwanza mwanzo wake kiliteremshwa.
Naomba utoe aya, sio hekaya za Abunuwasi.
Kiliteremshwa.
Naomba utoe aya.
Ndio nataka kutoa kwanza.
Naomba uanze na aya kisha
Ukifungua Qur'ani 61 9 mpaka 11 inasema namna gani?
Sawa. Qurani ngapi?
Qur'ani 61 9 11.
61. Nipe tu muda nichukue mwalimu. Sawa.
Akiendelea kudadisi
61 ngapi?
61 ngapi?
61 9 11.
9. Yeye ndiye aliyemtuma mtume wake. Mtume wake ni huyu Nabii Muhammad, kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote, ijapokuwa washirikina watachukiwa. 10. Enyi mlioamini, je, nikujulisheni biashara itakayokuokoeni na adhabu iumizayo? 11. Ameinukuu, basi biashara yenyewe ni hii: muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na piganieni dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu. Haya ni bora kwenu ikiwa mnajua. Akainukuu kuwa ni bora, basi fanyeni.
Basi kwa ufupi nataka niseme hivi, kitabu hiki kilianzia wapi? Hii Qur'ani tunayezungumzia, kati ya Biblia na Qur'ani ni gani ilitangulia? Wacha tu niwaambie. Kulingana na maandiko hayo tumesoma na Qur'ani, tusome maandiko kwanza. 1 Peter 3:15 nasema aje?
Petero wa kwanza.
1 Peter 3:15.
Waraka wa kwanza wa Petero 3:15. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Basi mmesikia Biblia vile inavyosema, tuwajibu kwa nini? Kwa upole. Basi na kujibu kwa upole. Ukiangalia Qur'ani iliingia mwaka wa 570 AD, na hii Qur'ani iliingia kupitia kwa Hadija bibi ya Muhammad. Na huyo Hadija alikuwa mfanyabiashara. Hadija alikuwa mfanyabiashara ambaye alikuwa na umri wa miaka 23 mbele ya huyu kijana ambaye alimwajiri kazi kwake. Kwa maana usiku Hadija alikuwa ameona njozi, akasema ya kwamba ni nani atakaye, aliona kitabu kikishuka kutoka mbinguni. Sasa kitabu hiki akatafuta kijana ambaye alikuwa mfanyakazi wake. Hiyo ni mwaka wa 570 AD to 610 AD ndio Islamic religion ilipoanza. Sasa ndiye akaweza, walikuwa na kasini yake alikuwa anaitwa Waraka bin Makufuri.
Naomba kwa sababu ya muda tubaki ndani ya mada. Mada ni ipi kitabu? Hatutaki kufundishwa Islam, hiyo itafunzwa kwa darasa. History of Islam and how it began. Naomba tubaki kwa mada. Kama ni hoja, toa kupinga nilizotoa au tuweza kuona.
Sasa nilikuwa na wapea tu kidogo briefly niwaelezee, lakini sasa wacha tuseme hivi kulingana na maandiko matakatifu, na ukirudi nyuma kwa unajua huyu anaitwa Muhammad.
Hawakuja kwa darasa. Hawakuja kwa darasa.
Muhammad alitoka wapi? Muhammad alitoka kwa Hajiri ambaye ni Aga. Hiyo ndiyo genealogy ya kutoka kwa ni uzao wa Ibrahimu. Hii ni uzao wa Ibrahimu. Wote Waislamu na Wakristo ni uzao wa Ibrahimu, lakini ni wale ambao walitoka East, ambao ni wale wa mtoto wa mjakazi ambaye alikuwa mfanyakazi. Kwa hivyo Biblia ilikuwako. So Hawa walikuja kubuni. Kwa hivyo hii tutasoma mada hii itaendelea, mwingine wa kuchangia, kwa sababu ni story refu. Nikianza kuelezea ita take time.
Ningependa kusema takbir kwanza kwa sababu Mkristo aliyekuja hapa ametetea dini yetu ya Kiislamu kwa kuwasomea Qur'ani 61:9 hadi 11 ambayo inasema kwamba sisi tunatetea dini yetu kwa mali yetu yote na kwa vyote tulivyo navyo. Kwa hivyo ukitaka msaada njoo msikitini, tunatetea dini yetu kwa kukusaidia. Asante sana. Ametuambia kwamba kwa kweli Biblia ilikuja mbele, ila Yeremia 8:8, mlipoharibu kitabu chenu, basi Mungu akateremsha kitabu kingine kupitia kwa Nabii Muhammad. Kwa hivyo Qur'ani ndiyo ya kweli, kwa sababu ilikuja nyuma, lakini ilikuja kusafisha makosa gani? Makosa yenu. Naomba Mkristo mwingine aje hapa ajaribu kidogo. Ama tuseme takbir tuende kwa msikiti, naomba jamani. Tufunge hii kanisa. Uzuri hata haijai kuja kufunguliwa vizuri. Naomba Wakristo jamani. Muwe tayari siku zote kutetea dini iliyo ndani yenu. Wakristo. Mnashinda mnaambiwa murudi happiness class. Musome. Musome fundamental beliefs. Kwa hivyo mnaamini nini Wakristo nyinyi? Yaani hamwezi kutetea Biblia. Sasa mnasoma Biblia kwa nini kama hamwezi kuitetea? Wakristo naomba mmoja aje hapa ajaribu. Mmesaidiwa.
Assalamu alaikum wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu takbir.
Haya, kwani umekuwa Muislamu?
Kuna Waislamu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yako mbele.
Haya. Hebu tusome katika Korani 7:158 tusikie vile inasema. 7:158.
7:158.
Ndio.
Ni 58. Quran inasema, sema akanukuu, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote, ambaye anao ufalme wa mbingu na ardhi.
Ndio. Naam. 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 Naam.
Hapana aabudiwaye ila yeye.
Naam. Naam.
Yeye ndiye auishaye na ndiye afishaye.
Naam.
Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake aliye nabii umi asiyejua kusoma na wala kuandika.
Hapo kidogo kidogo. Huyu nabii anaambiwa ajui kufanya nini? Ajui kusoma wala kufanya nini?
Kuandika
Kuandika. Lakini yeye aliteremshiwa nini?
hadithi.
Hii hadithi, si ndio? Hata haijaitwa imeitwa hadithi, si ndio? Kwa hivyo tunataka tuambie, anaambiwa ni yeye aliteremshiwa hiki kitabu. Atatufunza aje kama hajui kusoma? Atatufunza aje kama hajui kuandika?
Leta niwaambie. Naomba mniambie, wanafunzi wa Yesu, Petero, Yona, waliopatikana na Yesu wa kwanza walikuwa ni nani? Walifunza aje kama wako wamesoma? Luka ndio peke yake anajua alikuwa daktari. Hao wengine wote hawako wamesoma, wao nao walifunza vipi?
Roho Mtakatifu.
Kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Yes.
Nasi aliteremshiwa kitabu, hicho ndicho ambacho atafunza. Kitabu nilichoambia, kitabu iliteremshiwa Muhammad kama wahi.
But mwenyewe aamini Roho Mtakatifu.
Nasema ni
Naam, kitabu iliteremshiwa Muhammad katika njia ya nini? Ya wahi, in spoken, yani it was a vision.
wapi hapo?
Iliteremshiwa.
Okay, tunataka hiyo aya inasema
Wapi?
Sasa itabidi nimetafuta hata mimi. Lakini according to the history of Islam ambayo alikuwa anawapatia, kitabu ilikuja akiwa katika a cave that I cannot remember the name, lakini iliteremshiwa kwake kupitia kwa njia ya nini? Ya wahi. It was in word form. Hiki kitabu Qur'an chenyewe kiliandikwa baada ya Muhammad kufanya nini? Kufa. Hakikuandikwa na Muhammad mwenyewe. Sawa sawa?
Hiyo tulikuwa tumesoma ya 9:110 ama?
Naam. Tisa? Yeah?
Na yenye tulikuwa tumesoma aliteremshiwa hicho kitabu wapi?
Akiteremshiwa wahi. Qur'an 39:23. Qurani 39:23. Inasema vipi?
Ina
39:23.
9:23 linasema hivi: Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi nzuri kabisa.
Inasema
Akanukuu kwa kuteremsha kitabu chenye maneno yanayoafikiana, yasiyopingana na yanayokaririwa bila kuchosha, husisimka kwayo ngozi za wale wanaomwogopa Mola wao.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliteremsha ikiwa kama hadithi. Wale waliokuja baadaye ambao walikuwa wamesoma ndio wakaitranslate hadithi zake Muhammad, wakaweka pamoja ikawa ndio Qur'ani. Aha, swali lako limejibiwa?
bado sijapata yamejajibiwa juu. Tunaambiwa huyu Muhammad hakuwa anajua kusoma wala kuandika, lakini aliteremshiwa kile
Hakuteremshiwa kitabu ndio uelewi. Aliteremsha nini? Hadithi.
hadithi.
Jina hadith inateremka in form of a vision. Kama vile ambavyo Yona alipokuwa kisima cha Patmo aliona visions, kisha ndio akakuja kufanya nini? Kuandika. Muhammad alipoteremshiwa hadith alifunza. Communication. You know people used to communicate before writing. Do you know that?
Yeah.
He communicated. Baada ya Muhammad kufa, kitabu cha Qur'an kilikusanywa baada ya nani? Muhammad kufa. Na kilikusanywa ili watu wasisahau maneno ya nani? Ya Muhammad. Sawa sawa? Tumeelewa?
Kwa hivyo hii ni hadithi tunasoma.
Naam, ni hadithi. Na ndio maana hata zile hadithi ambazo hazikutoshea kwenye Biblia, kwenye Qur'an, kuna vitabu zingine ambazo zinaitwa hadithi. Hadithi. Kwa hivyo baadaye bado wengine waliendelea kufanya nini? Kuandika. Sawa sawa? Naam, ni hadithi. Naam, nyingine? Swali nyingine?
Ningependa kuongezea kitu kwa hiyo Qur'an 9. Katika Qur'an 9 ningependa uifafanue, uieleze anamaanisha nini kama ni kweli dini. 9 111 anasema hivi: Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao. Akanukuu, watoe nafsi zao na mali zao katika kupigania dini, ili na yeye awape pepo. Utaeleza pepo. Kumbe Waislamu walipewa pepo. Wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanaua na wanauawa. Hii ndiyo ahadi aliyojilazimisha, na akanukuu Mwenyezi Mungu katika Taurati na Injili na Qur'an. Na ni nani atekelezaye zaidi ahadi yake kuliko Mwenyezi Mungu? Basi furahini kwa biashara yenu mlioifanya naye Mwenyezi Mungu, na huko ndiko kufuzu kukubwa. Kumbe Muislamu alifanya biashara akasaini ya kwamba ataua ama kuuawa ili dini.
Naam. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tunaamini kwamba ya kwanza inasema tutumie nafsi zetu na mali zetu kupigania nini? Dini. Kama tayari nilivyoambia, ukiwa wewe ni mgonjwa tunakuja hospitalini tunakuzuru, ukitoka hospitalini unakuja kwa Uislamu. Hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu atatupa nini? Pepo. Sio pepo mapepo, hurulaini peponi. Yaani ile pepo ambayo tutaenda baada ya kufanya nini? Ya kuaga dunia. Kwa hivyo unapopigania mali kwa nafsi, mali kwa samani dini kwa mali na nafsi zako, utaona hurulaini pepo. Naam, kisha wanaua na wanauawa. Sisi kama Waislamu tunaamini ya kwamba iwapo utamtusi Muhammad, iwapo utatusi kitabu chetu, iwapo utatusi sisi, tuko na haki ya kuweza kukuua. Kwa sababu huwezi tusi Muhammad, huwezi tusi. Kwa hivyo kitabu kiheshimiwe.
Hapo.
Sawa sawa?
Haya, tulia namna hiyo hapo tu. Mathayo 22:32. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Hiyo ni Biblia Takatifu.
Sasa unajipiga ama umeamua kuwa Muislamu?
Muislamu anaua, lakini Mungu ni Mungu wa walio hai.
Aha.
Yeah.
Sasa what is the question? Sijaelewa.
Naona contract,
Kwani ukiwa mtu unakuwa umekufa wewe mwenyewe, si Mungu ni Mungu wako?
unaona hapa anasema kwamba wao dini ndio watetee dini, wanaua ama kuuawa.
Ama?
Lakini Mwenyezi Mungu, sisi kama Wakristo, we believe that kwamba God is a God of Living. Yeah, we don't kill for salvation. We preach.
God is a God of the living, meaning that he is a God of the living now that you are living. Si ndio? He's not God of the dead. Ama sio hiyo fungu imesema?
Kufa katika Kristo na tukafunuo kikamilifu.
Hosea ako confused, akiendelea kuji confuse. Mkristo mwingine, kuna Mkristo ambaye yani nimechapa Biblia yenu, nimechapa, hamtaki kusema kitu jamani.
Lakini Biblia pia inatuambia Deuteronomy 32:35 kwamba the vengeance is for God is we leave it to him.
Sasa mimi mnaniambia mambo ya Biblia yenu, mimi naingilia wapi kama Muislamu?
Why?
Mimi sinafuata Qur'an yangu imesema niue.
But inatoka hiyo ni Torati enye mnaamini, enye mnaamini.
Na Torati ambayo iliandikwa na kalamu ya uongo. Torati yetu tuko nayo hapa.
Eh?
Tuliandikiwa Torati nyingine hapa.
Kitabu yenyewe kimeanzishwa na Muhammad. Muhammad alizaliwa lini?
Muhammad alizaliwa 532 AD after death of Jesus Christ.
So kama alizaliwa hivyo na Torati yenyewe imeanza kutoka pale, I mean, Torati yenyewe enye wanaamini.
Niko na swali kwako kwa sababu ya ulichoniuliza.
Enye wanaamini.
Musa ambaye aliandika Torati alizaliwa lini?
Eh?
Alizaliwa lini ilhali anawaandikia maneno ya Adamu, alijua vipi?
Amani sana.
Kwanza kutoka wakati wa Edeni, kutoka wakati wa Edeni, Musa hakuwa, but alipata habari yote na Mungu akimpatia.
Musa alizaliwa lini? Musa alikuwepo. Hata sisi Muhammad aliteremshiwa katika cave inaitwa Hira 610 AD.
Sasa alionana na Mungu uso kwa uso.
Maneno hayo yote. Hiyo ya uso kwa uso bado hatujui kwa sababu Biblia yenu ilikataa. Naomba. Biblia yenu ilikataa. Hata sisi Muhammad aliteremshiwa 610 AD.
Ya aliteremshiwa, lakini neno lenyewe ambalo anasema Torati wanaiamini, limeelezea kwamba vengeance ni ya Mungu.
Ni Torati iliyo hapa. Torati iliyo hapa. Tuko na Torati yetu, afadhali usituforce Torati yenu ambayo Yeremia 8:8 imesema imeharibiwa na kalamu ya uongo.
Haijaribiwa hata.
Yeah, mimi nipatie fungu.
Hiyo ni understanding ya Muislamu ambayo ni wewe.
Mimi nipatie tu fungu.
Kitabu chetu hakijaharibika.
Sasa Yeremia ni muongo.
The context is the same.
Eda anataka tutoe Yeremia kwa Biblia.
Sasa Yeremia yenyewe ni interpretation yako uko nayo kama Muislamu.
Sasa ni soma na upeane interpretation.
Aya, tuende pale Yeremia, sema Yeremia 8:8.
8:8. Yeremia 8:8.
Hebu tuende pale.
Haya, wacha nikurudie Yeremia 8:8. Hatukuwa tumekamilisha fungu hilo.
Aya, Yeremia ni 8:8. Biblia Takatifu linasema, mwasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
Aya, kulingana na hiyo aya imeelezea kwamba wenye waliandika ndio waliandika vibaya.
Kwa hivyo tutoe Yeremia.
Because there was an audience enye Yeremia alikuwa na address.
Haijasema hivyo, enda wacha uongo.
Ilikuwa inasema kwamba ni Torati ilikuwa imeharibiwa.
Kwa hivyo tunakubaliana ya kwamba Biblia imeharibiwa, ndio maana tutumie kwa Qur'an.
Ni Biblia ilikuwa imeharibiwa. No, hatuwezi kubaliana because Biblia imeandikwa na imeelezea vizuri sana. Hata Yesu mwenyewe hakurekebisha Biblia. Alipoingia alisema hivi, tukienda pale katika Mathayo, tukienda kwa the Beatitudes, alielezea kwamba walifundisha. Mathayo 5 tukisoma 28 kuanzia 21, wanasema kwamba walifundisha, na hiyo ndio Yeremia alikuwa anaelezea, si eti alikuwa anasema Biblia imeharibiwa, because hata Yesu mwenyewe alisema, tukisoma 5:17 inasema kwamba hajakuja kurekebisha kitu chochote, na kila kitu itafanya nini? Itatimika kulingana na andiko hiyo 17, kulingana na andiko. Akasema ikiwa even the prophets and the law it will stand. So yote yalikuwa ambaye yasimame. Yesu mwenyewe hakurekebisha, alisema amekuja kutimiza. Haya, sasa fundisho Yesu mwenyewe alisema kwamba sasa Torati vile mmefundishwa, Yeremia akiwemo, alielezea kwamba mlifundishwa kwamba kuua ni kustrangle mtu, uzinifu ni kulala na mwanamke, lakini akaelezea vizuri kwamba wacha sasa niwaelezee kwamba si hivyo tu, hata ukiangalia msichana yote amefanya nini, umeweza kufanya uzinifu.
Kama basi ni kuua, hata ukichukia mwenzako tayari umefanya nini? Umeua. Sasa shida ambayo iko kwa the brothers and sisters ambao ni Waislamu akiwemo mwenzetu ni ile kwamba wamesoma Biblia si kwa sababu ya kutaka kuelewa, lakini kutaka kuchimbua mkasirike na Biblia muende katika msikiti. Neno la Mungu linasema kwamba litasimama jinsi lilivyo na hakuna hata neno moja litatolewa katika Biblia. Asante sana.
Sasa shida yangu ni unajitetea na Yesu ambaye pia tumeona ni muongo kidogo.
Hebu tuende kwa verses. Nataka nikuinterpretie verses.
Yaani
First Corinthians.
Dada, ukiendelea kutafuta hiyo. Pia kuna verse yenye alikuwa amesema about kwamba Mungu anafanya uzinzi na taifa fulani. Sijui ilikuwa ni gani?
Nikutafutie basi.
Ilikuwa Ezekiel ama ngapi?
Sawa, kidogo tu.
Hizo verses zote yenye ameelezea tunataka kuinterpretia Muislamu.
Isaia 23:17. Isaia 23:17. Ninasema
Isaiah 13:17.
samahani, 23.
23.
Yeah.
17.
Sasa kwanza niulize, Mungu wenu ni wa kike au wa kiume?
17.
Mungu wetu ni wa kiume.
Ni wa kiume. Aya, kama ni wa kiume pia wetu ni wa kiume.
Kwani mwanaume hawezi kufanya ukahaba? Wacha mchezo.
Ngoja, nataka nikwambie ni wa kiume. Sasa nataka tusome na wewe.
Tusome.
Inasema, and it shall be at the end of 70 years that the Lord wa kiume will deal with the Tyre. She, not he. She will return her hire. Kwa hivyo mtu mwanafanya ukahaba si Mungu, ni ili taifa lenye anazungumzia Tyre, si Mungu.
Kwa hivyo because it is a she, she ndio anaasumiwa ndio kahaba.
No, niko nasoma na wewe sasa. Sio unasema ni Mungu.
Tunakuelezea vile Biblia inaenda.
Sio unasema ni Mungu.
Na angalia
Nataka tu kujua kama tunasema ukahaba unafanya na wanawake peke yake, tu agree tuendelee.
na no. Biblia angalia full stop.
That is all I want.
Wewe kama Muislamu unafaa kuangalia full stop penye iko, koma penye iko, ndio tu understand Biblia vile inaenda.
Kwa hivyo inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye huyu Bwana, naye nani?
Naye
Naye Tiro, naye atarudi apate ujira wake.
sema naye.
Huyu naye atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia. Huyu naye ni nani?
Hebu angalia.
You see, you cannot say that it is only women that do ukahaba.
No.
Sijasema hata mambo na but
No.
Because she, the only thing I'm seeing you telling me is she.
wewe unatuambia, umetuambia King James Version.
Hiyo verse hata mimi nilikuwa nataka nikukujie nikueleze. Hebu tuende vizuri hivi. Muislamu shida ako nayo, anataka ku poke the holes if you don't understand. Sasa wacha niwaambie Wakristo, eh? Kitu itatusaidia ni kusoma Biblia vizuri, tuielewe vizuri, tukae na ule msimamo. Kitu Muislamu kama yeye anataka kukututishia ni kusoma harahara, eh? Alafu akwambie angalia, sababu hujasoma hiyo verse. Tukienda back to the verse, hiyo verse inasema hivi kwa Kizungu, King James, New King James. And it shall be, comma, at the end of the 70 years, comma, that the Lord will deal with the Tyre. Full stop. Tumeelewana hapo? And then the next sentence inaanza with the she, referring to Tyre. Are you getting it? She will return to her hire. That statement nzima ya hiyo sentence refers to Tyre itself and commit fornication with all the kingdoms of the world. Tyre itself committing fornication. And when we refer, even prophecy, when it's referring with the kings and the kingdoms, with the fornication, we get that the kings, wakati walikuwa, especially when the church, wale ambao wanarefer kwamba mwanamke ambaye anarefer katika prophecy will do what? Katika prophecy tumeambiwa kwamba wale ambao wameungana na the kingdoms of the world, they commit fornication. Now that sentence, it refers to Tyre as That nation, not the Lord himself. Sawa sawa?
Sawa sawa. Tuchukue hoja ya mwisho ili niweze kuwapa majibu.
Basi nami nataka niseme hivi, tufungue kitabu cha Second Timothy 3 verse 16 inasema aje?
3:16, Timotheo wa pili linasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Basi kila andiko likuwe New Testament, likuwe Old Testament, limefanya nini? Nafaa kwa mafundisho. Na Mungu alipokuwa amewapea Roho Mtakatifu yao manabii kuandika maandiko matakatifu, tunaona ya kwamba lazima Wakristo tukue makini kwa sababu ya kuchanganya. Usipokuwa mstadi wa Biblia utaweza potoswa kwa haraka. Lakini inasema ya kwamba kila andiko ambalo limeandikwa na maandiko, hao manabii walikuwa manabii tuseme kama Luke na Moses hawakuandika kwa wakati mmoja. Na Paulo, unapoona Paulo ameandika ile vitabu, ameandika 13 books, hakuandika wakati wa Moses. Kwa hivyo kuna ile maandali alikuwa na address at that podium ambayo yule nabii ama mtumishi wa Mungu, kuna ile maandali alikuwa na address. Ezekiel, ile audience alikuwa na address. Sasa wakati huo ndio maana walikuwa wanatiriviana kwa maandishi, kwa sababu the podium kama saa hii I'm addressing the church of N.MARKET. So that is what is it. Na tukiangalia ingine, tunatakiwa tujue hivi. Kama Wakristo kuna kitu nataka niwaambie. Ukisoma Timothy hiyo 2:23, kuna vile Biblia inasema, walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa uzaa magofu. Kuna maswali utaweza ulizwa ama utaweza ambiwa. Wewe kama msomi wa Biblia lazima uyakatae maswali ya upuzi ili uweze kuwa mkamilifu na ili uweze kuendelea vizuri.
Asante sana. Mwalimu wetu ako na answers. Tungoje. Unajua sisi tunataka kujiweka, how can we respond if we got the what? The real Islam, eh? Lakini najua ako na answers vile tunafaa ku approach. Now, kuna pale tulisoma, is it First Corinthians or Second Corinthians? First Corinthians, is it 2 about foolishness? 125, eh? Hebu soma hapo sasa.
Korintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza
1:25.
25.
1:25.
But ukianzia 18 hapo ndio context iko. The context.
18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi,
Wao wanaopotea ni upuzi.
ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Ni nguvu ya Mungu. Wacha angalia. In fact the context ambayo Paul alikuwa hiyo wakati kusikia kwamba utaokolewa ambaye amekufa. They were like, it doesn't make logic. Logic how? Eti mtu amekufa ameniokoa. How? Are you seeing that? It is foolishness kwa ambaye amesoma. In fact hata ukipata philosopher siku hizi ukimwelezea juu ya maneno na Mungu anaona is wastage of time. That is the kind of the information nani Paul alikuwa anapeana kwamba jambo la msalaba, eti msalaba utakuokoa, haikuwa inaleta maana kwa mtu ambaye amesoma. Wakati huo walikuwa anaona it is foolishness. That is the same thing even for a philosopher. Ukimwambia saa hii anasema kwamba Biblia asome, kwani ndio inamletea chakula kwa meza? Esther.
Si wewe unaamini kwamba Mungu ndiye anakuletea chakula kwa meza? Kuna mwenye anaamini Mungu amletee. Endelea sasa, tumalizie.
19.
Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mlete hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa.
Aya.
22.
Soma 25 sasa, hiyo yenye Muislamu alisoma.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Sasa sikia, Muislamu akianzia hiyo verse already amekuchanganya, kumbe Mungu ni pumbavu. Lakini pumbavu ya Mungu ilikuwa ni msalaba. Msalaba. Msalaba aje? Binadamu amesema msalaba ni pumbavu. Nani ameleta msalaba ukwe uokovu wetu? Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Unaona? Ambaye binadamu ambao wako na akili na elimu ya hii dunia wameita pumbavu. 25 is referring to pumbavu kuwa msalaba. Kuwa msalaba. Are you seeing that? So if you don't get the context, ile Muislamu akileta anataka kuchanganya hapa, akurushe hapa, ukae because haujasoma. Sawa sawa. Sasa tukisoma ni rahisi sasa kujibu hawa jamaa. Because they read only one verse, wanataka kuchanganya, uchanganyike, useme hapa nitakupata kwa msikiti. Haya, Yesu mwenyewe tulisomewa John 5:31 na tukasomewa John 8:14, I think so. Si ndio?
Inasema about.
5:31 ambapo inasema nikipeana ushuhuda mimi mwenyewe nitakuwa muongo. Alafu 5:31. Aya, na 8:14 inasema aje?
5.
5:31. Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli.
Si kweli. Aya 14, 8:14.
That is 8:14. 8:14 Biblia linasema Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli.
Akajibu Ushuhuda wangu ni kweli.
Ya, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui.
Haya, asante. Mkiangalia hiyo context ya 5:14, Muislamu sikia. Nyinyi hamwamini the incarnation of Jesus Christ. Sisi wa Kristo tunaamini the incarnation of Jesus Christ. What does the incarnation of Jesus Christ mean? Jesus Christ was 100% God and 100% human. Akiongea ushuhuda ambaye angeitwa muongo, angeshuhudia kama binadamu, angeonekana muongo. Lakini ukweli hapa penye anasema angalia penye nimetoka na penye naenda, anaenda kama binadamu, anaenda kama Mungu. Mungu mwenyewe alikuja kutuokoa. Hii maswali ya oh yes, alikufa, alikufa. Mungu hakufi. Tena amekufikisha hapo, unaangalia kumbe hii verse inasema Mungu hakufi, na hii inasema Jesus Christ alikufa, na Jesus Christ ndio Mungu. Unaona? It is because we don't understand the incarnation of Jesus Christ. Na Muislamu understand hiyo because it doesn't make logic. Hao watu Waislamu wao wanataka logic. With us, we cannot please God with the physical things. We have kufanya nini? Kumwabudu by spirit. Tukimalizia pale John, is it John 4:24 or 32 ambayo inasema kwamba watakao mwabudu kwa ukweli watamwabudu katika roho. Unaona? Sasa hawa Waislamu sijui wanataka kuona hivi waamini, hivi waamini. Sisi tunaamini hata Yesu wakati hakuwa, tunajua alikuwa na alikufa msalabani. Asante sana.
Ubarikiwe.
Mwalimu, naomba dakika moja. Naomba dakika moja tu.
Haya, mwalimu anapokuja 5:36 ya hiyo hiyo Yohana anasema hivi: lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazitenda, zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma.
Asante. Mwalimu wangu, ningependa ufungue Qurani 3:55 alafu utanitafsiria maneno hayo. Mimi nataka kusema kwamba Qur'an iliandikwa miaka 600, miaka 600 baada, yaani baada ya Biblia kutokea ama kuandikwa, Qur'an ilitokea miaka 600 baadaye. Na sisi katika Biblia tunasoma kwamba katika Yohana 1:1 inasema nini? Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa Mungu, si ndio?
Kulikuwa na neno. Alikuwa Mungu.
Hebu tusome. Nani atusome? Yohana 1:1 inasema nini?
Yohana 1:1 Biblia linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Aha. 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 Asante. Kwa hivyo kati ya Biblia na Qur'an gani ilikuwepo mwanzo? Biblia ilikuwepo, ambayo ni neno lake Mwenyezi Mungu. Qur'an imekuja baadaye kwa sababu ya ujanja ujanja wa hawa ndugu zetu Waislamu. Ni mwalimu wetu utatufafanulia fungu hilo linasema pale Mwenyezi Mungu aliposema ewe Isa. Isa ni nani kwa Waislamu?
Yes.
355. Pale Mwenyezi Mungu aliposema ewe Isa, na kuuliza Isa ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Mimi nitakufisha. Kufisha ni kufanya nini? Kufanya mtu afe. Sawa sawa. Na sisi Wakristo tunaamini ya kwamba Yesu aliangikwa msalabani. Na hawa wanajificha jificha kwamba Yesu hakufanya nini? Hakufa. Ati ilipofikia mahali ambapo angeangikwa msalabani, Mungu alimficha mtu mwingine tofauti akasulubiwa. Hayo mwalimu wetu anaweza kutueleza yanapatikana wapi. Mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Kukunyanyua ni kukuinua kutoka kifo tena, na nitakutakasa na wale waliokufuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru. Yaani wote wafuasi wote wa Yesu watainuliwa kuwekwa kiwango kingine. Mpaka samani waliokufuata juu ya wale waliokufuru. Wale ambao wamekufuru, kukufuru kwa kimombo tunasema blasphemy. Yaani kukataa kwamba kutaka ile hali ya kutaka kuchukua kujiita Mungu na wewe si Mungu. Kwa hivyo mwalimu wetu, hili fungu linamaanisha, hebu tufafanulie fungu hili.
Naomba tuache kusoma Qur'ani ya simu, nisomewe Qur'an halisi ambayo ina maneno katika mabango. Qur'ani 3:55 inasema vipi, msomaji wangu? Aha.
Kwa nukuu linasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Kumbukeni aliposema, ewe Yesu, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Kwa mabango ikasema
nukuu, hawatakuua hao maadui,
hawatakufanya nini hao maadui? Yaani mimi nitangoja mpaka utimize muda wako wa kuishi, utakufa. Alafu akisha kufa Isa ataenda wapi?
na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Kaburini. Aha. Aha.
Akaweka mabango, hawataweza kukudhuru.
Hawataweza kukufanya nini? Kukudhuru.
Kukudhuru.
Kwa hivyo Qur'ani haisemi Isa alikufa.
Mwalimu wetu
Haisemi Isa aliuliwa kwa kusulubishwa. Naomba uelewe, Mungu alimtimizia muda wake wa kuishi akafa out of natural causes. Sawa sawa? Asante. Kabla ya tuendelee na hoja zaidi, kuna hoja kadha wa kadha. Naomba ukija hapa stick kwa mada. Mada ni nyingi, na ukiingia darasa la AMR tunajifunza mada hizi zote, tena tunajifunza AMR level 1. Tukianza na wewe ndugu yangu uliyosimama hapa vizuri hivi, tulisoma Petero wa kwanza 3:15 ambayo ilikuwa inatuambia muwe tayari siku zote kumjibu yoyote ambaye anauliza kuhusu tumaini lililo ndani yenu. Tena kwa nini? Kwa hofu. Unapotusomea haya inatuambia msijibu maswali ya kijinga. Don't answer Is not a stupid question. Mwalimu, ukiambia madama akuletee maji kwa nyumba akuulize kwani una miguu, that is a stupid That is a stupid question.
question.
Lakini trust you me, one of the reasons why I joined AMR is because I wanted to know what was in this book.
Quran.
It's because I wanted to know what was in this book. Why did I want to know? Because hata Biblia yenyewe inasema kutakuwa na manabii wa nini? Na nilipoambia Waadventista mmefika hapa mmetulia sana, hata Biblia yenu hamtaki kuisoma, mmetulia kwa maana mnadhani mmefika. Wokovu hauna kufika mpaka ufike wapi? Mbinguni. So even me when I'm still in the Adventist church, I want to read and see na kweli hizi tunazoambiwa ni nini? Ni ukweli kweli. Lazima ujitafutie ukweli wako mwenyewe kwa sababu kutakuwa na manabii wa nini? Na if you sit down like the way the Catholics do in church, utadanganywa. Bila Biblia, do they carry Bibles? Si wanakuja hapa na wanasomewa na wanarudi nyumbani. Some of them do not even have Bibles because wakienda wataambiwa somo la kwanza waimbiwe, somo la pili waimbiwe, and that is it. Kwa hiyo wanaimba somo zao, hata si kusoma, wanaimbiwa. Hamjaienda misa? Unajua nilisoma shule ya Kikatoliki, I know everything about them. Kwa hivyo muwe tayari siku zote, kama ni jambo la tumaini lililo ndani lako, lichunguze sana, na atakaye kuuliza umjibu kwa nini? Umjibu kwa hofu. Kwa hivyo naomba tuendelee, lakini let's stick to the mada. Mada tulionayo hapa kwa sasa ni nini? Ni ipi kitabu sahihi?
Nataka kustick kwa mada hiyo. Nataka ku clarify Biblia sasa ndiyo kitabu chenyewe. Nataka nisomewe Qur'ani 62:9 vile inavyosema na Biblia inavyosema. 9.
62:9. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua. Hivi basi fanyeni.
Hebu soma 7.
Lakini hawatayatamani kabisa kwa sababu ya yale iliyotanguliza mikono yao, na Mwenyezi Mungu anawajua madhalimu.
Hebu soma haya ya mlango wa nini? Chapter 7 verse 163. Hiyo ya
7
7 163 165. Sikia vile inasema. Kuna ile inatafuta hapo.
163. Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Sikia, walikuwa wanafunza nini? Sheria ya Jumamosi.
Ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu. Na kazi yao ilikuwa uvuvi. Samaki wao walipowajia juu juu siku za Jumamosi zao.
Asante. Hata ukiachia hapo, kuna kitu nataka tuangalie kati ya Qur'an na kati ya Biblia vile zinaambatana. Kwa mfano hapo imesema hiyo, tumesoma hiyo ya 7 imesema ya kwamba siku ya Jumamosi walikuwa wanaharibu. Walikuwa wanaharibu siku ya Jumamosi. Ukiangalia Qur'ani inathibitisha ya kwamba Biblia inasema ukweli, siku ya kuabudu ni Saturday ama Jumamosi. Na ukiangalia Friday hii tulisoma ya mbele, tunaona ya kwamba 62:9. Hii ni ile ya ku prepare ili tuende tukafanye nini? Tukajiandae kwa Sabato. Kwa hivyo kuna nataka nirudi kwa mwalimu nikuulize, kwa nini basi kama mnajua kama ndugu wetu wa Kiislamu mnajua ya kwamba Sabato ni Jumamosi, kwa nini mnaabudu Ijumaa? Na imeweka wazi kwamba hata nyinyi mmekiri ya kwamba hiyo ni. Kwa hivyo Biblia inasema ukweli, nyinyi ndio mnakanganya watu. Si kweli ama si kweli?
Haya, naomba kukujibu. Na Sema tubaki kwenye mada, na maanisha tubaki kwenye mada. Aya hiyo inasoma tunapozungumzia Sabato, na sisi kama Waislamu tunasoma hadithi hiyo ikiwa ni hadithi ambayo imetoka kwa Biblia. There was a city where they used to sell fish. And when they used to sell this fish, they used to sell it on the Sabbath. And so the Lord punished them. Lakini unapoenda Hebrews chapter 4. Hebrews chapter 4, is it verse 9? Inasema vipi msomaji wangu? Waebrania 4:9. Hebrews chapter 4 verse 9.
Inasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Just a little bit, let me find where it is. Ni hiyo 4. Naam, tuanzie chapter 4 verse 4 to 7. Inasema vipi msomaji wangu?
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi: Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wapo watu watakaoingia humo, na wale walioihubiri habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
7.
Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, badala ya muda mwingi namna hii leo, kama ilivyonenwa tangu zamani.
Kwa hivyo aweka tena siku fulani. Ukianzia 4, watu waliitwa wastarehe katika siku ya Sabato lakini hawakustarehe. Kwa hivyo Mungu akatenga tena siku nyingine. Naomba tuweze kudili na mada ya Sabato siku nyingine. Kwa sasa tuweze kuangalia Qur'ani na Biblia.
Sasa nilikuwa nataka kuthibitisha Biblia na kati ya Biblia, mada ilikuwa kati ya Biblia na Qur'ani. Qur'ani vile inavyoongea inaambatana hapo, inaambatana. Inasema siku ya kuabudu ni siku.
Na hatukatai, kitambo siku ya kuabudu ilikuwa nini? Sabato. Mlipoikufuru Sabato na kutoiweka vyema, kama leo najua ulioga, ulipika, Bwana akatoa Sabato akaiweka siku nyingine.
Basi nataka
Si nimekusomea?
basi nifungulie Waebrania 13:8 inasema,
Kama ni mambo ya Sabato naomba uachie hapo hapo. Kama ni mambo ya Sabato hapo hapo.
sikia hiyo. Sikia vile inavyosema.
Inasema nini msomaji wangu?
13, Ibrania 13:8 inasema aje? Ndio nikimalizia hapa.
Sema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Kwa hivyo
Yesu Kristo ni yule yule, hajabadilisha vile alivyoweka amri yake na torati yake,
we fungu imesema amri na torati ina ibadiliki.
habadiliki.
Ngoja, fungu imesema amri na torati imetoka wapi? Yesu abadiliki kama vile Nicodemus abadiliki. Naomba uketi. Asante. Kuna mwingine tafadhali, mada muhimu, mada muhimu.
Wakristo na wasalimu hamjambo. Happy Sabbath. Qurani sina support zake sana, lakini natetea kitabu changu ambacho ndicho nakiamini zaidi, Biblia Takatifu. Ni kipi kitabu cha kuaminika? Nimemsikiza Muislamu ambaye ametangulia hapa, alikuwa anatusomea kutoka kwa kitabu chetu akisema Mathayo akaandika kwa mfano wale Yesu Kristo aliweza kuwa cleanse from the demonic, walikuwa.